Katika somo la kwanza tunaambiwa habari ya kutakiwa Yeremia auawe. Katika somo la pili tunaambiwa juu ya habari ya mashahidi, watu waliomwaga damu. Tunakumbushwa juu ya msalaba wa Kristo. Hali kadhalika katika Injili, Kristo ndiyo anatunyong'onyesha zaidi. Anasema hakuja kuleta amani duniani, bali amekuja kutupa moto. Lakini pia anasema moto huo tayari ulishatupwa, ulishawashwa, na ndio chanzo cha mafarakano, magombano, matengano, kutokuelewana katika familia, katika jumuiya. Na maneno hayo ya Kristo sio maneno ambayo ni ya wakati ule. Leo hii sisi tuliopo hapa ndani katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika ndoa zetu, katika vyama vya kitume, katika utumishi wetu, tunafarakana, tunagombana, tunaumizana, tunaangamizana kwa sababu ya huo moto ambao Kristo amesema ameutupa ama ameuweka ama ameuwasha kati yetu. Takuja kueleza baadaye nini maana ya huo moto. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anatumwa na Mwenyezi Mungu, anatumwa aende akatabiri juu ya Yerusalemu, mji mzuri, mji uliojengwa kwa miaka mingi, mji wa kitalii, mji ambao kwa kuta na majengo yake inadhihirisha nguvu na uwepo wa Mwenyezi Mungu, mji wa kihistoria, mji wa gharama kubwa, mji wenye viongozi wenye nguvu na mamlaka, wenye kuogopwa na daima wa kusifiwa. Yeremia anapoleta habari ya kwamba mji wa Yerusalemu utaangamizwa, utateketezwa, hiyo tu sio kwamba ni habari mbaya, lakini ni habari ya dharau kwa utawala wa mfalme, utawala wa taifa la Yerusalemu. Ni habari ya kukatisha watu tamaa, ya kuwaondolea watu matumaini. Ni habari ambayo inaleta taharuki. Na ndio maana hata Yeremia haikuwa rahisi kwake Alilaani kuzaliwa kwake. Alimwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini mimi nisingekufa ningali tumboni mwa mama yangu? Yeremia akasema, alaaniwe yule mtu ambaye alikwenda kumpasha habari mama yangu kwamba kuna mtoto wa kiume amezaliwa kwako. Alilaani hata maziwa aliyonyonya. Alitamani hata mama yake katika hali ya uchanga angemnyima maziwa, angemnyima kula ili apate kufa kuliko hatari anayoiona mbele yake inayomzunguka kila upande, kutokana na yeye kupeleka ujumbe huo wa kuangamia kwa taifa la Yerusalemu. Lakini habari ya kwamba taifa la Yerusalemu litaangamia sio habari ya kutunga kwa Yeremia, sio habari ya kufikiria. Pamoja na kuwa Yerusalemu ni mji wa Mwenyezi Mungu wenye taswira ya Mungu na uwepo wa Mungu na nguvu ya Mwenyezi Mungu kwa viongozi na watawala wake, mienendo ya watu haikumpendeza Mwenyezi Mungu. Mienendo ya kiutawala ilijaa ubadhirifu, dhuluma, na hata wengine watawala kujiona kuwa wao ni miungu waliostahili sifa na heshima kuliko Mungu mwenyewe. Na hivi wanakwenda wanamwambia Mfalme Sedekia kwamba huyu mtu lazima auawe kwa sababu analeta taharuki, anatuondolea amani, anatuondolea utulivu. Na ndugu zangu, hao walikwenda kumwambia mfalme kwamba Yeremia auawe, sio kwamba hawakujua ukweli, lakini ni tabia ya tulio wengi ya kupenda kumfanya mtawala ama kiongozi kuwa daima yuko sahihi. Unaweza ukakuta kiongozi anapata habari za watu kufa na njaa, labda kwa kukosa chakula katika sehemu fulani ya nchi, lakini watu watakapokwenda kumwambia hapana, achana nao, wanatumia tu chakula. Ebedi-Meleki ni mfano pia ambao tunaweza kulinganisha na nabii Danieli. Wakati ule walipokwenda kumshtakia Susana, alikuwa ni nabii Danieli aliyepata ujasiri wa kwenda kwa mfalme kumwambia hayo wanayosema juu ya Susana sio kweli. Kama ilivyokuwa Susana, nabii Yeremia anapata kupona, anapata kusaidiwa kuepuka kifo. Katika somo la pili tunakumbushwa kwamba kuna mifano mingi ya matendo mema kati Kuna mifano mingi mizuri ya uvumilivu katika maisha ya ndoa zenu. Tuna mifano ya watu wenye uvumilivu wanaojitoa sadaka, wanaovumilia katika jumuiya zetu, iwe ni sisi mapadre ama ninyi watawa, katika maisha ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Mnaona mifano mizuri mingi, na pengine tunawaachia hao majukumu kwenye vyama vyetu vya kitume. Tuna walio wapole, walio wanyenyekevu, walio watulivu, wanaopenda amani. Na leo tunakumbushwa kujifunza kutoka kwao, kupokea yaliyo mema yao, kuishi pamoja nao hao watu kwa amani, kwa upendo, hali ya utumishi. Na katika somo la pili, waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waebrania, namalizia kwa maneno haya: hamjapata vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Maana yake nini? Maana yake sisi tukiangalia mifano ya watu waliomwaga damu kwa ajili ya ukombozi wetu, tukimwangalia na Kristo mwenyewe, kifo cha aibu, kifo cha dharau, kifo cha mateso makubwa, hakuna hata mmoja wetu ambaye anahitaji kufikia hali ile ya Kristo msalabani katika kupambana na dhambi, katika kuushinda uovu, katika uvumilivu wa majaribu. Hakuna. Sasa ikiwa yeye na hao wengine ambao kati yetu ni mfano mzuri, kwa nini sisi tushindwe maisha ya uvumilivu? Kwa nini sisi tushindwe kujifunza kutoka kwao, na badala yake tunakuwa sababu na chanzo cha magombano, mafarakano, na wengine hata tukifurahia wenzetu wanapokosa amani, wanapogombana, wanapotofautiana. Tunaambiwa tuangalie msalaba wa Kristo, tutafakari mateso na aibu ya Kristo msalabani, uvumilivu wa watakatifu, uvumilivu wa mashahidi, ambapo uvumilivu na mateso yao hakuna Alikufa shahidi kwa kukatwa kichwa, kwa kumwaga damu. Na ndio hao ambao tunaambiwa kwamba ndio mashahidi wanaotuzunguka, kwamba Yeremia ni moto wa Mwenyezi Mungu ambapo anaupeleka katika kuwabadilisha, kwanza kuwaonya, kuwabadilisha na kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini huko ndipo tunapoanza kusikia juu ya hayo mafarakano ambayo katika Injili Kristo anaongea juu ya mkwe na mkwe mtu, juu ya baba na mtoto, kwamba Yeremia kwa kuhubiri juu ya ukweli wa taifa la Israeli, labda pengine maandiko yanasema kwamba Yeremia anahubiri kwamba Israeli itaangamia, lakini nyuma yake ni kutokana na matendo yao ya dhambi na kung'ang'ania katika dhambi, kumwacha Mwenyezi Mungu, kuishi katika dhuluma na mafarakano. Sasa ujumbe huu wa Yeremia ndio chanzo cha mafarakano, ndio moto ambao Mwenyezi Mungu alishauweka tangu mwanzo. Na ni kwa nini mafarakano? Mafarakano ni kwa sababu kwa ujumbe huu wa Yeremia na hata kwa Kristo mwenyewe, kuna wale ambao wataupokea na kukubali kubadilika, kukubali kutakaswa, kukubali kumrudia Mwenyezi Mungu, kukubali kufuata maongozi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wale ambao hawatakubaliana, ndio hapo mafarakano kati ya makundi mawili. Na mafarakano haya tumekuwa tukisoma katika maandiko, na ndivyo alivyokuwa anaishi kati ya Mafarisayo na Masadukayo, kupingana katika jambo moja ambalo ukweli ni mmoja. Kuna watakao kubali na Kati ya wale ambao wako tayari kupokea na kurekebishwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wale ambao wanapenda kubaki katika dhambi, wanapenda kufurahia mafarakano, wanapenda kuwa katika hali ya magombano. Ndio hiyo hali ambayo nimesema mwanzoni ipo katika jumuiya zetu, katika maisha yenu ya ndoa, wengine katika familia zetu. Kuna wale ambao wanatambua kwamba wanahitaji kurekebika, wanaonyeka, lakini tupo ambao tutabaki na kufurahia mafarakano, magombano, chuki. Ndio hapo huo moto wa Mwenyezi Mungu, manake ni neno la Mwenyezi Mungu. Kuna watakaolipokea neno la Mwenyezi Mungu na kuna ambao tutapingana na neno la Mwenyezi Mungu. Mpendwa baba yetu, padri mpya, mwanaparokia ya Ukonga na mwanajimbo kuu la Dar es Salaam, Hamilton Kikoti. Maneno haya ya maandiko leo, ukiwa umepokea daraja ya upadre, wewe jihesabu kuwa ndio huo moto wa Mwenyezi Mungu, ndio huo moto wa Mwenyezi Mungu ambao kupitia wewe anaweka kati ya watu hawa unaowahudumia, kati ya watu hawa ambao umetumwa kwao kuwatakatifuza, kuwaondoa mahusiano yetu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hilo moja. Lakini la pili, hautoki nje ya jamii yetu, unatoka kati yetu. Ni mwanaparokia ya Ukonga, ni mwanajumuiya Mtakatifu Monika. Wazazi wako wako hapa na ndugu na jamaa zako. Ni mwanajimbo kuu la Dar es Salaam. Na yale maneno nabii hapati heshima nyumbani kwake yanakugusa. Lakini kuhani ni mtu aliyetwaliwa kati ya watu aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa wokovu wa watu. Hivyo ukiwa mkweli katika wito wako na uaminifu katika wito wako, yaliyompata Yeremia hayawezi kuwa kinyume kwako, hayawezi kuwa tofauti kwako, kwa sababu sisi tupo tutakao kusikia kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu na tupo ambao tutakupinga kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mara mbili kwako. Ya kwanza, unaweza ukafundisha, ukaonya, ukaelekeza, ukatakatifuza, lakini watu wengine wakawa tayari kuonyeka, Utajiona uko salama, lakini utakutana na hali kama za Yeremia, ambapo kutokana na hilo neno lako, kutokana na hayo mafundisho yako, wewe mwenyewe ukawa ndio adui yao wa kwanza. Na ili utambue kwamba ikiwa Kristo mwenyewe ambaye alimwambia mlafi huyo anakula na watoza ushuru, anakuwa na urafiki na makahaba, wewe ni nani sisi tusikuseme? Hivyo tutakusema, yakikuuma ingia chumbani ulie wewe, alafu utoke uje utusomee misa na utubariki. Upaswi hata kidogo kutuchukia, utakuwa umechukia wito wako kwa sababu ya kusema. Lakini daima utaendelea kukemea na kuchukia maovu yetu, lakini usimchukie binadamu yeyote katika wito wako, kwani wote hao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Pengine hata kwetu inawezekana kuonekana ni kitu kigumu au kisichoeleweka. Unawezaje kuchukia matendo ya mtu ambayo ni maovu na ambayo anaweza kukudhuru hata wewe mwenyewe, lakini ukampenda yule anayefanya hivyo? Ni Kristo mwenyewe amefundisha na ameishi hivyo. Wapendeni adui zenu, watakieni mema wale ambao wanawalaani ninyi. Na ni kwa sababu hiyo nipende kukwambia ndugu yangu Padre Hamilton, ndiyo maana Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa padre kama Kristo mwenyewe kwa ajili ya hao wa dhambi ndio amekuja duniani. Kristo amekuja duniani kwa sababu amechukia dhambi, kwa sababu anaona tunaangamia. Lakini kama Kristo angetuchukia sisi duniani angefuata nini? Ingelikuwa kama wale ambao walimwambia Kristo, si ushushe moto uangamize hao watu kwa sababu hawataki kukusikia. Uwapende unaowakomea na uwapende zaidi wale ambao pengine wengine watakuja kukuambia, au pengine wengine utawasikia wanasema vibaya juu yako, lakini daima ukumbuke kama Kristo ambaye ni Mungu na ni mkamilifu amesema hivyo vibaya na kutundikwa msalabani, wewe ni nani ambaye wazazi wako wako hapa na ndugu zako na jamaa zako, na umekuwa kati yetu katika hali ya udhaifu wa kibinadamu kama sisi, lakini uweze kuwa smart katika wito wako, uweze kutekeleza.
Wajibu wa utumishi wako kwa mfano wa Kristo: upole, unyenyekevu, upendo, kujikatalia, kutumia hata muda ambao ulipaswa kuwa ni wa mapumziko kwa ajili ya watu wako, wale watakao kuumiza, wale ambao watakao kufanya ujisikie katika ugumu wa utu wako, itakuwa ni faraja na furaha ya moyo wako. Lakini ukiishi kinyume chake, ukisemwa vibaya na utaumia, na unapaswa kuumia. Lakini tunakuombea ili utimize wito wako kwa mfano wa Kristo mwenyewe, na hivi mateso kwako iwe mfano wa Mtume Paulo na mashahidi, kwamba unayafurahia mateso ya sasa, ukitambua kwamba si kitu ukilinganisha na ule utukufu ambao utaupata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukitimiza majukumu ya wito wako kwa bidii, kwa ukweli na haki kutoka moyoni, akina Abimeleki wako watakao kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu, wapo watakao kutetea mbele ya jamii. Katika maandiko matakatifu kuna kiongozi mmoja alienda kuomba Kristo ampone mwanaye. Mwanaye ni mjakazi wake. Watu waliongea vizuri kuhusu huyo, wakamwambia, huyu umtimizie ombi lako kwa kuwa anawapenda watu wako. Mtakatifu Maria Yohane Vianney, wema wa Mwenyezi Mungu, upole wa utumishi, usikivu, kukubali dharau, kupokea magumu, itaonekana ni kushindwa, lakini ndiyo silaha Mimi